Wa Kitengela. Leo mara nyingine tena nimesema nikakuwe nanyi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikafundishe neno la Mungu, na kunayo sababu ya neno la Mungu kufundishwa. Ni kwa sababu baada ya kupokea ama baada ya kuhubiri nawe kupokea vitu ambayo unataka mbele ya Bwana, lazima ukaambiwe vile unaweza kayalinda yale ambayo umepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu unaweza kuja na usikie neno la Mungu na hilo neno likaingie ndani ya moyo wako na ukose vile unaweza kailinda lile ambalo umeipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sababu ya mtu wa Mungu kufundishwa. Ukiwa umeokoka na lazima uambiwe vile unaweza katembea na uokovu. Ndiposa Paulo akasema ya kwamba na mukalisikie lile neno ambalo mliopata ili msije mukapotea. Ukikosa kusikia lile neno ambayo ulipata, ndugu yangu, dada yangu, unaweza kayapotea. Ni kwa sababu safari hii yetu ya wokovu sio safari ya kwenda kwenye ukuta huu. Sio safari ya kutoka hapa na ufike pale barabarani. Ni safari ambayo ni ndefu. Kumbuka ya kwamba hata mtu ambaye atakuja kukuchukua yeye mwenyewe ajui atakuja lini, na anataka akuje akupate ukiwa bado umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu we are still waiting the second coming of Jesus Christ. Na kurudi kwake ya pili hiyo, hata yeye Kristo mwenyewe ajui atakuja lini. If you read from the Bible. Na anataka akuje apate kama bado umeokoka, kama bado umelinda lile neno ambayo ulipokea. Kuna watu hutoa ushuhuda ya kwamba mimi niliokoka miaka 30 ama 40 iliyopita, na Yesu mwenyewe ajui atakuja lini kukuchukua na huu wokovu wako. Kwa hiyo kwenye mafundisho itakusaidia ili ukalinde lile neno bila lawama yeyote ndani ya moyo wako. Amen. Nataka nikafundishe jambo fupi katika kitabu mbili ambazo nitasoma ama tatu, zingine nitaweza tu kusema kama utaandika ni sawa, kama utashika akilini pia ni sawa. Nachojua ni ya kwamba nitazitaja tukienda. I want to read from the book of Proverbs chapter number 4. That's my first reading. Verses number 23. Proverbs chapter number 4, verses number 23. Na andiko la Bwana linasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That's my first reading. Biblia inasema ya kwamba mtu akalinde moyo wake kuliko kitu yeyote ambayo analinda. Now, what is your heart? That's the first question I want us to answer before we continue.
Heart. Moyo wako ni nini, ama moyo wako iko wapi? Ni kwa sababu ukikosa kujua moyo wako ni nini ama moyo wako iko wapi, basi hauwezi kayalinda kile ambacho haujui ama kile ambacho hauoni. Ukitembea ama ukiwa hapa nchini Kenya, tuko na walinzi ambao wamewekwa sehemu tofauti tofauti, na utapata ya kwamba wamepewa kazi ya ulinzi kwa kile kitu ambacho wanaona. Ndiposa Solomoni pia akasema kwamba tukalinde moyo wetu kuliko kitu yeyote ambacho tunayelinda. Na akasema kwamba ni kwa sababu pale ndipo chemichemi ya uzima utokayo. Moyo ya mtu sio kile ambacho kiko ndani yake ambayo anayotembea nayo. Moyo is simply ni kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu hauwezi kayashika na ukaguse hivi. Ndio kile kitu ambacho Paulo anasema ya kwamba sio damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ya mwanadamu sio kitu ambacho unaweza kayagusa hivi. Moyo ya mwanadamu sio kile kitu ambacho unaweza kaambia mchungaji kwamba uniletee ile moyo wangu nikakae naye, bali ni kile roho ambapo utapata ya kwamba tukiwa na wewe hapa tunasikia neno la Mungu, basi moyo wako haiko nawe hapa, pengine imeenda kwa kuangalia vitu vingine pahali tofauti tofauti. Glory be unto the name of the living God. Basi moyo huo ndio Solomoni akasema kwamba tukailinde kuliko kitu yote ambayo tunayolinda. Ni kwa sababu pale ndipo chemichemi ya uzima huanzia. Kumbe maisha ya mtu huanzia katika moyo wake. Ndani ya moyo wako ndipo ndio uzima wako unaanzia. Wakati moyo ni mgonjwa, mtu hawezi kuwa mzima. Ni kwa sababu kwa ya moyo na ugonjwa ndio inaleta mtu kuwa mpaka na depression, na ndio imefanya watu wakafanya mambo yasiyofaa katika maisha yao. Kwa moyo na ugonjwa imefanya watu wametia tenzi ama wamejinyonga, ni kwa sababu ya moyo kuwa mgonjwa. Ndio maana Solomoni akasema kwamba tuipatie ulinzi kuliko kitu yeyote. Kuna watu wamepitia machungu ama wamefanya uamuzi asiyofaa, ni kwa sababu walikosa kuwekea moyo yao ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefilisika, sio ni kwa sababu ni wadhaifu, bali ni kwa sababu walikosa kuweka ukuta ndani ya mioyo yao. Glory be to the living God. Kuna watu wameteseka Pastor Daddy, kwa sababu walikosa kuweka ukuta ndani ya mioyo yao. Kuna biashara za watu imeharibika ni kwa sababu walikosa kuweka ukuta ndani ya mioyo yao. Ndipo Solomoni akasema ya kwamba kabla ulinde kila kitu, kabla ulinde watoto ulio nao, kabla ulinde biashara na kuiangalia vizuri, ukalinde moyo wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukalilinde kwanza, ukaitunze, ukaimake sure ya kwamba kila kitu moyo wako iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the first thing. Kama unataka ukaishi maisha ambayo tunaishi leo ukiwa na amani, ukiwa ulia kwamba hii imekafanyika vibaya, linda moyo wako. Patia moyo wako ulinzi tosha, ambaye mtu akirusha ama mishale Lakini ukikosa kuelekea moyo wako ulinzi, dada yangu, ndugu yangu, hivi karibuni utalia kuliko vile umelia. Glory be to the name of the Lord. Solomoni amesema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Kumbe moyo unalinda hata kuliko kile kazi ambayo unafanya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unapata ya kwamba kuna watu wanaweza fukuzwa kazi kighafla, si ni kwa sababu hawajui kufanya kazi, bali pengine ni kwa sababu ya kile ambacho kimetoka ndani ya roho yao na wakaitoa nje na ikasikika na watu walio karibu nao. Hii imefanya watu wengine leo wanalea kwamba wanateseka, wanalea kwa sababu ya kwamba wanahangaika, si ni kwa sababu ni wadhaifu, bali ni kwa sababu walikosa kuwekea moyo yao ulinzi tosha. Linda moyo wako kuliko kitu yeyote ulindayo. Ukiwa unataka ukaende mbali, ukiwa unataka maisha yako ikuwe sawa, chunga kile ambacho iko ndani ya moyo wako na inatoka nje, kwa sababu usipofanya hivyo itakupea hasara au utaenda mbali, mambo yatakuwa magumu na yatakuwa machungu. Glory be to the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambapo mfalme wa Mungu, mtu ambaye Mungu alimtumia kwa upana sana ili akaweze kusaidia wana wa Israeli na kuwatoa kwenye mitego ya Filistia, anayeitwa Daudi. Sisi wengi wetu tunajua historia ya mfalme huyu, na ikafika wakati mwingine ambaye andiko inasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba Mungu unipe moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu ya Zaburi 51 aya 10, Daudi akasema ya kwamba uniumbe moyo mpya. Daudi akaangalia ile moyo ambaye alikuwa akitembea nayo, moyo ambaye ilifanya Uria mtu ambaye hakuwa na hatia akauliwa vitani. Na Daudi akaja akasema, akafanya yule Uria akauliwa, na akaona hii haikuwa halali mbele ya Mungu, na akakuja kwenye fikiria yake akasema kwamba pale nilifanya makosa, na akaona ya kwamba hiyo moyo akizidi kuwa nayo atafanya makosa zaidi ya yale ambayo amefanya, na akasema ya kwamba ewe Mungu uniumbe moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Achia maana moyo ambayo umekuwa nayo ile ya zamani imefanya watu wengine wamekufa bila sababu, imeua watu wakatembea barabarani wakiwa maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ya watu wengine imekuwa chafu, wapendwa, na imefanya hawawezi yasonga mbele. Your heart speaks a lot. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema namna gani? Psalms 51. Naangalia saa kabisa, na sitaki nikaache ujumbe, sitaki nikaache ujumbe barabarani, nitajaribu nikaifikishe ikakuwe sawa. Inasema namna gani? Ee Mungu, Uifanye upya roho uliotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi pia analilia Mungu, anasema ee Mungu, yani sio ile kitu ambaye anajifanya tu anajigamba ya kwamba Mungu wewe ulinde huyo, unipe moyo mpya. Ni mtu ambaye amenyenyekea na anasema ya kwamba ee Mungu, yani kile kitu kimetoka ndani ya roho yake mchungaji, na akasema kwamba ee Mungu, uniumbe moyo mpya, moyo ambaye siwezi kayadharau watu, moyo ambaye siwezi kuwasia watu mabaya, moyo ambaye siwezi kaua watu ikiwa wako wazima, moyo ambaye siwezi tamani ya kwamba biashara ya mtu ikaishi, moyo ambaye siwezi kayafanya ndoa ya mtu ikaharibike, moyo ambaye inaweza kanifanya nikuwe na utulivu. Daudi akatazama ile moyo ambaye alikuwa nayo, ambaye ilifanya kuwe na tamaa, na akasema hii moyo itafanya nikufe mapema, nahitaji moyo mpya. Bwana asifiwe sana. Wazee, ili tuende mbali wapendwa, tunahitaji moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, tunahitaji moyo ambaye inaweza kayatulia ndani ya roho yetu. Mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi mtu kama wewe umefanya watu ambaye hawana makosa wamelia. Kuna watu ambaye walikuwa na moyo ya kutusaidia sisi, lakini kwa sababu tulikosa kuweka ukuta ndani ya moyo wetu, imefanya watu wakatoka bila sababu. Tunaye wanaume leo ambaye ni wazito, ambaye wanaweza kuwa na nyumba zao na ikuwe sawa, na ni kwa sababu ya ile moyo ambaye wako nayo leo bado wanahesabu mchana na usiku, hawajafaidika. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, tunahitaji moyo mpya. Naye watu ambaye biashara yao imefilisika, walianza ikiwa wakiwa na pesa mingi, lakini leo hawana hiyo biashara. Sio ni kwa sababu hawajui kufanya kazi, hapana, ni kwa sababu ya kile ambacho kinatoka ndani ya roho yao ikienda nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatoka inagonga pale, inagonga pale, hawajui hata kuongea na client. Hiyo kazi inawaacha, hawana utulivu, wanafukuzwa mchana, usiku wanafukuzwa. Sio ni kwa sababu hawajui kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Inatoka hapa inakuja hapa, inatoka nje, toka hapa inafika hapa, inatoka nje. Chairman amehesabu moja, Dana akahesabu ingine, mtumishi wa Mungu akahesabu ingine. Watu watano wakihesabu kwako mtu mmoja, hauna uzima, hauna uzima. Hata uamke mchana na ukae mpaka jioni, my friend, it will not be easy with you. Bwana asifiwe sana. It will not be easy with you if you don't pray for God for a new heart. Unajua, na wakati nilijifunza kitu kingine moja, ya kwamba kunaye vitu vingine mingi sana unaweza tu angalia kwa macho hivi na unasikia kwamba si kwa sababu wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu wewe hauwezi. Mandugu zangu, Kuna saa zingine unajifanya tu mjinga, sio kwa sababu mtu anaweza kupiga ngumi. Ni kwa sababu unaangalia mbele. Ukiangalia pale mbele unasema kwamba safari hii bado ni ndefu, inafaa ni kwako. Sio kwa sababu akikuja atakuangusha chini. Hawezi kuangusha. But because unataka maisha pale mbele, unaweza katulia na ukaambia moyo wako ya kwamba tulia. Ukisikia hasira iko mingi sana, unakwambia kwamba kumbuka, kumbuka umeokoka. Hiyo moyo ndio inahitaji ulinzi. Moyo unahitaji ulinzi, ndiposa tukafike pale ambapo tunataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to read the last book, alafu ikiwa Roho wa Mungu itaniongeza zingine, ukiomba Mungu ni sawa, lakini ningetamani ya kwamba mtu ili ujumbe isije ikukuache bure. Utafakari na uone ya kwamba hii moyo ambayo nimekuwa nayo imenipea faida ama imenipea hasara. Hii itabaki kwako. I want to read something shortly from the book of Proverbs 15. Hii ni andiko ambayo inatamani ya kwamba sisi wote tunaifahamu, na inasema ya kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liuzimalo huchochea ghadhabu. Huyu pia ni Solomani, kijana wake Daudi, anasema ya kwamba jawabu la upole, Bwana Yesu asifiwe sana. Jawabu la upole hutuliza hasira, bali ile la ukali huchochea ghadhabu. Unajua chama, mambo yanaweza kuwa makali makali makali, watu waseme ya kwamba leo utanijua, leo wewe hujui kwa nini niliokoka, lakini vile utamjibu itamfanya atulie na aseme ya kwamba kweli kweli huyu mtu hata kama atanijua, nami pia nitamjua. Na hii inaweza fanyika ukiwa umelinda moyo wako, ukiwa umeweka moyo wako ukuta. Hiyo ndio kiini ya ujumbe ninayofundisha. Hii itafanyika tu ukiwa umewekea moyo wako ukuta, ndio unaweza jibu mambo pole pole. Na ikiwa moyo wako haina ukuta, wewe utajibu tu vitu vyako. Hata mahali watu wanataka wakakae chini na watengeneze maneno, wewe unajibu tu vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa umetulia na uangalie ile jawabu ama jibu utokayo ndani ya moyo wako, hauwezi kutoa maneno ambayo inaleta vita. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kutoa maneno ambayo inaumiza mwingine roho. Hauwezi kutoa maneno ambayo itafanya mtu aliye nyuma yako. Utatoa yale maneno ambayo inaleta utulivu. Utatoa yale maneno ambaye inafanya watu wanarudiana pamoja. Utatoa yale maneno ambaye itafanya mtu akuone kama mtu ambaye ako na akili. Utatoa yale maneno ambaye itafanya mtu akuone mtu ambaye unaweza kuyasonga mbali. Kwa nini tunahitaji moyo wetu ikapate ulinzi? Namba moja ni kwa sababu moyo wako ndio wewe.
Amina.
Your heart. Sijui niseme namna gani. Moyo wako ndio wewe mwenyewe. Ikiwa roho wako imetoka, sijui wangapi wameaiota hii ndoto ya kwamba unapigana, Unapigana, watu wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. If you want to know your heart is you. Kama umeiota hii ndoto, kama hujaiota usitamani. Lakini kama umeiota, I think you can confirm what I'm saying is true. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameiota hii ndoto ya kwamba unapigwa ama watu wanakupiga, watu wanakufuata? Kitu cha kwanza utaona ya kwamba wale wenye wako nyuma yako wanakuja mbio, lakini wewe unaenda polepole. Wale wameiota hiyo ndoto ya kwamba unapigwa ama unafuatwa. Bwana asifiwe sana. Kama hujaiota hiyo ndoto, wewe kuna bahati, lakini najua kwamba kunaye watu ambao wameota. Wakati utastuka ya kwamba ni ndoto, utaamuka ukiwa umechoka, utaamuka kama mwili yote unasikia uchungu. Ni kwa sababu gani? Moyo wako ni wewe mwenyewe. Hiyo roho ambayo inatoka saa zingine inakuacha hapa, inawaza vitu ambayo imepita, inawaza vile unahangaika, inawaza vile unateseka, inawaza vile unataka kujenga nyumba kubwa, inawaza biashara yako, inawaza. Hiyo ndio wewe. Kwa hivyo usipoilinda, jua mwili iko na shida. Usipolinda moyo wako, jua ya kwamba mwili wako uko na shida ambaye kuitibu itachukua muda na hata itakosa tiba yake na ikupeleke kaburini. Kwa hivyo ukiwa unajua kwamba your heart is you, protect, linda moyo wako, usije ukaliachia nafasi, usije ukaliachia nafasi ili kitu ikalikonge, utaumia. Kabla ufike hapo, mwambie Bwana ya kwamba yule Jehova, Jehova, ukaniumbe moyo mpya, moyo ambaye itanifanya nikatembee, nikipanda mlima niko na ujasiri, nikifika kwenye materemko niko na ujasiri. Litafanyika tu ukiwa umewekea moyo wako ulinzi tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ni wewe mwenyewe, hakuna mtu anakupea moyo mwingine. Ni kwa sababu namba 2, hiyo moyo pia ni shetani anaitaka. Anaitaka ishunguze, siku moja ipeleke west, siku ingine iende east, siku ingine iende south. Kwa hiyo usipoiambia kwamba nataka ukatulie, hiyo moyo itakusumbua. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio chanzo kubwa ambaye imefanya watu wengi leo wanalia. Unajua inafanya watu hata wanateseka, inafanya watu mtu anakuendea ugangani, mtu anakuja kupiga vita, ni sababu ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Ikiwa kile ambacho inayotoka ndani iko sawa, chama huwezi kufikiria kwamba mtu atafilisike. Ikiwa kile ambacho iko ndani yako ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God Church, kanisa la Mungu, tubadilike. Kama kuna njia ambaye imefanya umeenda kombo, unaweza ambia Bwana ya kwamba Jehova ukanisamehe. Ndiposa Paulo akasema ya kwamba neno la Mungu liko ndani ya moyo wako, pale ndipo kimejaa kila kitu. Pale ndipo kiko kila kitu. Moyo wa mtu, Solomoni amesema ya kwamba pale ndipo chemichemi ya uzima kinaanzia. Usipoilinda mambo ni magumu. Usipoilinda kanisa kuna shida, hata kwa nyumba yako, hata kwa kazi yako, hata kwenye familia. Usipoilinda kuna shida, kuna shida. Tusipoipea ulinzi kuna shida, because the devil target our heart. Moyo wako ndio shetani anaitaka zaidi. Akiona wewe kuna amani kila wakati, anatulia hivi, Tufanye namna gani huyu mtu aanze kuwa na shida? Akiona biashara yako inaendelea, anafikiria huyu mtu tutarudisha hii biashara yake chini lini ili aende akopeshe pesa tena. Akiona umetulia, anajiuliza ya kwamba huyu mtu tutamfanyia nini ili amali aishi mapema. That's the plan of the devil katika maisha ya Mkristo, yule ambaye amejua ukweli, yule ambaye anataka akaende mbele, yule ambaye anajua sababu ya ndoa yake, yule ambaye anajua kwa nini aliokoka, yule ambaye anafanya kazi kwa ujasiri. That's the plan that the devil has against you, na atatumia moyo wako. Kama wewe ni mwanaume, hapo ndipo ataanza kukuletea shida ya mke wako, ataanza kuletea vile huyu mke haipendezi, hafanyi vile inatakikana, ataanza kuletea shida, ataanza kuonyesha wale ambao wamesoma, na usipojichunga na kuonya moyo wako, utastuka ya kwamba umekuwa na mwingine. Vice versa, the same to ladies. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaye mambo za watu zimeharibika, sio ni kwa sababu ni wadhaifu, ni kwa sababu kile ambacho iko ndani ya roho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to protect your heart. Nafikia hapo, nataka nikalitamatishe na hapo kwa wewe, ili ukalinde moyo wako. Namba moja, patia moyo wako nafasi kubwa ya neno la Mungu. Fill your heart with the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka neno la Mungu kila wakati. Hii ndio maana siku moja Daudi akasema ya kwamba bado nimebaki na neno moja, bado nina jambo moja nitahitaji kwa maisha yangu. Soma hii andiko 27 ya 4 ya Zaburi, akasema ya kwamba bado nimebaki na jambo moja, nalo ndilo nitalitafuta kwa maisha yangu, na akasema ya kwamba nikae tu kwa nyumba la Bwana siku zote za maisha yangu. For you to protect your heart, feed your heart with the word of God. Achana maneno ya watu, achana mambo ambayo watu wanasema, achana vitu ambayo watu wanaona hivi kwa macho. Wewe tafuta kujua zaidi, ni kwa sababu hata Mungu akaambia Yeremia kwamba na ninajua kile ambacho nawawazia nyinyi sio mambo mabaya. Jehova akasema ya kwamba yeye anakuwazia mazuri, ndiposa anasema ya kwamba for you to protect your heart, feed your heart with the word of God. Feed your heart, feed your heart with the word of God peke yake. Hizo mambo zingine achana nazo, zitakupea shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo mambo zingine achana nazo. Number 2, pray for wisdom. Solomoni akasema ya kwamba my people are perish because they lack wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akupatie hekima, utajua kile ambacho haujui. Nikiwa natamatisha, my teaching this morning is to protect your heart. Ni kwa sababu maisha yako, ukiamka asubuhi, moyo wako ndio inaita mkutano, mkasema ya kwamba leo nataka nikafanye hii na nifanye ile, leo nataka ya kwamba nikafanye hii na nifanye ile pia. Kwa hivyo usipoilinda, utapata ya kwamba katika hiyo mkutano ambaye mumeita mambo sio mazuri.
Asifiwe sana. Solomoni akasema ya kwamba linda moyo wako kuliko kitu yeyote ulindayo. Na andiko inasema ya kwamba katika kitabu ya Wakorintho, Mungu hajachelewa kutimiza ahadi lake, bali anaangalia kile ambacho kitokaye kwa moyo wako. God is very key. Is very key. Kabla ukaombe na ukapate kile ambacho unataka, God is very key looking what is in your heart. Moyo wako inasema nini? Wengine wanaomba Mungu, Jehova ukinipea nitafanya hii, Mungu ukinipea, lakini ni kwa midomo tu, sio ndani ya moyo wao. Chunguza kinachotoka ndani ya moyo wako kabla ukalitoe nje. Chunguza, angalia ya kwamba kile ambacho itatoka ndani ya moyo wangu ni ya uzima ama ni ya mauti. Ndiposa andiko ikasema ya kwamba nimeweka mambo mawili mbele yako ili wewe uchague, haukulazimishwa nayo. Na mtu ambaye anafanya uamuzi ni moyo wako. Ukichagua mauti, wewe utakufa. Ukichagua uzima, wewe utaishi. Leo wapendwa wa kanisa, Mungu bado ni mwaminifu, bado anatupenda sisi wote. Tutaambia Mungu ya kwamba kwa mahali ambapo imefanya tujafika malengo yetu, Jehova utufanyie mabadiliko ndani ya moyo wetu. Jehova ututenganize, Jehova uturehemu sisi, ni kwa sababu tukiwa na moyo ambaye imefanya siku nyingine tulilia, wakati mwingine pia hatukufanya mambo sawa, bado tutaendelea na hayo hayo maneno tu. Lakini tukiambia Bwana that God create us a new heart, Jehova atakutembeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa, nataka tukasimame kwa miguu yetu, na mtu atapiga picha, mtu atapiga picha, wewe utaangalia kama mahali ambapo umefika ni sawa, kama moyo ambaye uko nayo imefanya siku moja ukilia, moyo ambaye umekuwa nayo haukuwa umewekea ulinzi. Leo kuna siku, leo kuna siku, leo kuna siku mtu atasema ya kwamba Jehova, moyo ambaye nilikuwa na wakati ule ilifanya niligonga ukuta, sikuwa na hekima, lakini mara nyingine tena Bwana, nimekuja mbele zako ili unitengeneze, nimekuja mbele zako ili unisamehe, nimekuja mbele zako ili nione wema wako, nimekuja mbele zako ili uniumbe moyo mpya, ndiposa nikafikie malengo yangu. Kuna watu wanaweza enda mbali, kuna watu wanaweza fanya mambo makuu, na ni kwa sababu mioyo yao ndiyo adui anatumia, hawajaenda mbali, hawajafikia malengo yao. Leo Jehova ni mwaminifu. Inua tu mikono yako juu ukaambie Bwana Jehova, niko mbele yako kwa mambo yangu Bwana, na kuhitaji Jehova, na kutamani wewe peke yako, ili unitengeneze, ili unisamehe, ili nione wema wako. Jehova ni mwaminifu. Enda mbele ya Bwana ukaongee na Jehova, ambia Bwana ya kwamba asubuhi ya leo hii niko mbele yako Mfalme, asubuhi ya leo hii nakuhitaji Bwana, asubuhi ya leo hii nakutamani Mfalme, asubuhi hii nahitaji unitengeneze, asubuhi hii Bwana ni wewe peke yako. Asubuhi hii Bwana tunahitaji wema wako, tunahitaji utukufu wako. Ewe Bwana, ninajua wewe ni mwaminifu. Ewe Wakati mwingine pia hatukufikia mambo ambayo tulikuwa tunataka. Wakati mwingine tulikosa, sio kwa sababu tuna nguvu, ni kwa sababu ya kile ambacho kilitoka kwa kinywa chetu. Leo Bwana ni mwaminifu. In the name of Jesus. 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 Father, I worship you. Father, I worship you. Your name is above all names. I know, Father Lord, how merciful and how faithful you are to your people. As the Bible says, haujai wacha watu ambao wanaokukimbilia. As a church this morning, again, Father Lord, tunabadilika mbele yako. Tumebadilika mbele yako kwa mambo ambayo yamekuwa